Sawa. Hebu tumsikize na mwenyekiti. Sawa. Mwanga kanasa mchawi. Tulia. Hebu jamani.
Jamani, mimi ni kama serikali.
Ndio.
Kwa tukio kama hili lilotokea ni fedheha.
Sahihi.
Mpango petroli ana petroli. Sijawahi kuona kabisa.
Ndio.
Mimi nachoomba.
Kumpiga huyu.
Nachoomba jamani.
Wewe. Sawa sawa.
Najua mioyo yenu inaumia.
Hebu tusikilizane.
Hebu tusikilizane. Wenzangu. Mimi naye nina hasira kama mlivyo nyinyi.
Ndio.
Mimi naye hili swala limenifika.
Kweli.
Mwaka jana tu hapa nimetoka kupoteza mtu muhimu sana katika familia yangu.
Ni kweli.
Sababu mama yangu mzazi kafariki na nimefuatilia kwa waganga wa kienyeji. Sababu ni hao wachawi.
Kweli.
Lazima apigwe. Hebu sikilizane. Kila mmoja ana hasira na
Tutulize hasira zetu. Tutulize hasira.
Tunakuja kufanya jambo ambalo litamfurahisha kila mmoja.
Huyu lazima apigwe.
Tutulie.
Hebu naombeni mnipe muda kidogo nizungumze na mwenyekiti. Baada ya hapo tutarudi, tutakuja kulimaliza.
Dazu.
Abea.
Umeniita lakini mpaka sasa hivi hujaongea chochote. Kuna shida gani?
Kaka, mimi nimekuita jambo lile lile la kila siku. Mimi hapa nishapachoka.
Dada Zu, mimi nikuombe. Kumbuka dada yangu ni kiumbe mwanamke. Hebu jaribu kuvaa ujasiri basi. Ukisikia kuwa weone ndo kama haya. Tumebakia tuko peke yetu. Unapoondoka dada, mimi nitabaki na nani?
Mwenyekiti alikuwa hapa juu. Hapa juu hapa kanasa hapa. Hapa juu. Ninapokuambia.
Kanasa.
Kanasa kwa tuwashasha hapa juu.
Kwa
Kitoto kidogo kijanga jamani. Yaani mwangalie, yaani hafai kabisa.
Mdogo sana.
Kitoto kidogo.
Katokea wapi?
Yaani hata tuelewi
Unajua? Wakubwa wenzio watajua katokea wapi. Wakubwa wenzio ndio watajua alipotokea.
Naombeni kidogo.
Jamani, sasa haya shida jamani. Naomba jamani, tumwangalie msichana mwenzetu.
Lazima aumie.
Sawa.
Hebu nisikilizeni. Sikilizeni. Ndio. Yaani kiukweli nimeamulia pale mpaka nimechoka. Sawa. Sikiliza. Hebu tusikie. Mimi jambo kwa sababu nilitembea hapa. Ndio. Nitembea na basi. Ndio. Kwa hiyo nitakachoenda kukifanya pale, nenda nitamwayusha. Sawa. Sawa. Hili jambo mimi natamaliza. Sawa. Basi ila hebu naombeni pale mimi naenda kujitoa kimasomaso. Sawa. Kupona. Sasa naombeni nyinyi ndugu zangu ndio mlinde.
Sisi macho yetu yote yako kwako. Macho yetu yote yako kwako.
Nitalinda. Ndio. Sawa. Mimi naenda kujitoa kufa kupona.
Mimi kama nilivyokuambia mara mwisho, nadhani nakumbuka. Nilikwambia nitaenda kuongea na mjomba, nitamueleza kila kitu. Na uzuri mjomba nishamwambia kila kitu na ameahidi kwamba kulitekeleza hili swala.
Saidia lini? Anafanya hiyo kazi lini?
Ameahidi kabla ya siku 3. Hazipiti siku 3. Kama huo mwili tutaenda kuuzika na kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Uende wapi dadangu? Kumbuka ni mtoto wa kike afu bado mdogo. Uone kama utaenda kutaabika huko dadangu.
Sawa, nimekuelewa Aisha.
Basi ndo kama hivyo dadangu, nikuache kwa sasa. Kisha mimi nielekee kwenye kazi yangu.
Sawa sawa.
Baadaye tutaona.
Sawa. Wewe dada.
Haiwezekani kitu kama hicho.
Haiwezekani,
Kuna maulama jamani, kuna maulama. Hebu tumwachie kazi yake.
Wewe dada umetokea wapi wewe? Jamani, uchawi tu.
Umetokea wapi?
Jibu unaulizwa.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Huyo apigwe, ajibu, sinaona dharau hizo.
Haiwezekani. Sio kweli. Sio kweli. Huu mtihani katika mtaa wetu tena mapema.
Unaitwa wewe,
Mambo mengi yanatokea sasa hivi jamani.
Nakuuliza wewe.
Haiwezekani jamani.
Umetokea wapi?
Haya mambo jamani, ila nyie jamani imani.
Jibu unaulizwa dada, mbona kwa dharau? Unaitwa itikia.
Haiwezekani.
Wewe unaitwa itikia.
Huu mtaa jamani ni aibu.
Wewe yuko wapi? Wewe ndio umetoka juu.
Hamniwezi. Na hamwezi kunikimbia. Mimi nishakuwa mtu mwingine sasa. Hamwezi kunikimbia.